أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Swali langu ni kuhusu kudhulumu, na mimi ameandika kudhulumu na mimi namaanisha kudhulumu. Anasema mashekhe wamesema kwamba dhulma, na mimi namaanisha dhulma ni kwamba kuweka kitu sehemu sio yake, ndio dhulma anavyosema. Sasa ni kwamba kuchukua kofia kuweka gotini pia ni dhulma na mtu anapata dhambi. Mudi Mwacha kutoka Marungu, Tanga.
Naam, hii maana ya dhulma anayosema yeye huyu ndugu yetu muulizaji ni dhulma ya kilugha, kuweka kitu mahala sipake.
Ndio, ndio. Kilugha.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wanachuoni katika kufasiria aya, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba, kwa nini ni dhulma? Kwa sababu mtu kaeka kitu si mahala pake.
Ndio, sahihi.
Kitu chenyewe nini? Ni ibada. Ibada twatakiwa tuielekeze kwa Allah tu. Kama ni swala, fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako.
Tayib.
Sasa wewe badala ya kuswali kwa ajili ya Mola wako, waswali kwa ajili ya watu, ili uonekane kwamba Nassor naye pia aswali, lakini nia huna moyoni.
Sahihi. Swali. Sahihi.
Sasa hapa ndio twasema kwamba umeweka kitu mahala sipake.
Ndio.
Lakini sasa mimi sijamuelewa huyu kweli, kofia iliyotengenezwa kwa ajili ya kukaa kichwani awe ameweka gotini, haitakaa vipi hapo gotini?
Ikiweka gotini. Yaani hata vipi?
Yaani limradi aulize huyu bwana. Mimi kwa hakika sijamuelewa Sheikh Nassor. Yaani mimi sielewi kofia.
Anasema kuchukua kofia kuweka gotini pia ni dhulma. Kwa maana umechukua kofia ukaweka sehemu ambayo sio yake.
Sasa we mzima, lakini hata ukawa kofia ukaiweka gotini. Unaona? Yaani kwa hakika mimi ninavyojua mimi kwamba dhulma ya kisheria ni ile ya kuweka kitu mahala ambako sipake palipokatazwa kisheria.
Ndio.
Tulete maana hiyo, tafsiri hiyo.
Sahihi.
Lakini mfano godoro hasa si linatakiwa liwe kitandani.
Ndio.
Sasa wewe ukaamua kuliweka chini ukalala, dhulma hiyo, kwa hiyo pata dhambi.
Ni dhulma.
Mi naona hainogi.
Asante sana ndugu yetu Mudi Mwacha kutoka Marungu, Tanga. Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من